Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, karibu sana, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu na nikushukuru kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Mimi ni Sauda Hussein na leo tumekuja moja kwa moja kumtembelea dada Halima Mbwana. Huyu ni mwanamke ambaye yeye ni dereva wa mabasi. Kipindi cha nyuma kidogo picha zake zilikuwa zikitembea katika mitandao ya kijamii ama video zake zilikuwa zikitembea katika mitandao ya kijamii akionekana ni mwanamke fulani shupavu akiendesha mabasi ya mikoani, lakini kwa bahati mbaya muda mchache baadaye zilitembea pia video akionekana kwamba amepata ajali na kupoteza kiungo chake moja ya kiungo chake muhimu sana ambacho ni mkono katika kufanya kazi yake ya udereva. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, hivi karibuni pia taarifa zimetoka na tumeona kwamba dada Halima amepatiwa mkono ambao unatumia umeme. Kwa sisi tumekuja kumtembelea hapa kwa wale ambao walikuwa hawajui historia ya maisha yake, yapi aliyopitia baada ya yeye kupoteza mkono wake, maisha yalibadilika vipi na sasa mipango yake ni nini. Yote hayo utaenda kuyasikia hapa katika simulizi hii mimi na yeye, na nikusihi kupitia hapa unaweza ukapata funzo kutoka kwake. Nikusihi tafadhali usiondoke. Naam, na tayari niko na dada Halima. Habari za kwako?
Salama, habari yako? Salama, nashukuru.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Okay. Wakati nakuja kwako kuna mtu amenidokeza kwamba wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Yeah, ni kweli shabiki wa Yanga sana, yaani Yanga damu. Maana kuna Yanga alafu kuna Yanga damu. Mimi Yanga damu.
Yanga damu. Wale Yanga lialia wale.
Yaani hata vile tunaambiwaga tulikuwa tunatembeza bakuli. Navaa jezi na niko kwenye basi, matrafiki wananisema huyo una lolote sijui ni hivi. Kwa hiyo yani iko kwenye damu, kwa hiyo sikuwahi kuichukia.
Kwa msimu huu vipi unahisi mtachukua tena kombe?
Mimi naona kama mara mbili. Msimu huu tumekuja kivingine zaidi. Na jana tulifurahi sana kwa sababu tulichokitegemea ndo tulichokiona.
Basi nitakuwa mimi kila nikiangalia mpira ni wakiwa wanacheza Yanga na timu nyingine, mimi nitakuwa nakutania wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani kama mkifungwa nitakuwa nakutext.
Siumiagi. Siumiagi kwa sababu ni mchezo na mchezo hauhitaji hasira.
Hauhitaji hasira.
Alafu nina imani nayo Yanga yangu. Kwa hiyo siumiagi.
Safi sana.
Ndiyo.
Naam. Turudi sasa kwako. Najua ni kipindi kirefu kidogo kimepita na yaliyotokea yametokea, lakini turudi nyuma kiasi kidogo, watu wangependa kukujua Halima Mbwana ni nani?
Mimi naitwa Halima Shekhe Mbwana, ni mkazi wa wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, lakini mimi nimezaliwa kwenye hospitali ya Ndanda ambapo ilikuwa mwaka 1989 mnamo mwezi wa 11. Kwa hiyo ni siku ambayo nilikuja duniani na baada ya hapo tukarudi nyumbani. Mamangu na baba yangu walikuwa wanaishi Nachingwea. Baada ya kutoka Tanga wakahamia Nachingwea. Baada ya hapo nikakulia Nachingwea, nikasoma Nachingwea, nikamaliza elimu ya msingi darasa la 7. Kwa bahati mbaya sikufaulu kuelekea form 1, nikashindwa kuendelea na masomo. Marehemu baba yangu akaniozesha kwa mwanaume wa kwanza, nikaolewa na kuanza maisha mengine. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, maana lijalo lina kheri, hakuna baya litakalo kufika bila ya Mungu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya au nzuri niliishia hapo na yule mwanaume na nikarudi kuendelea na kazi ya ukondakta. Nilianza kazi ya ukondakta 2011.
Ulibahatika kupata watoto?
Ndiyo, nilibahatika watoto watatu ambao wa kiume wawili na wa kike mmoja.
Okay.
2009 ndio ndo nikaanza kazi ya ukondakta. Nilianza kazi ile ya muda ule nikaendelea, lakini kampuni ile ambayo nilikuwa nafanyia ile kazi ilifungwa tu, mwenyewe alizipaki gari zake. Baada ya hapo nikaingia Manning Nice. Manning Nice nikafanya kazi, ndipo ambapo nilianzia udereva. Kuna siku moja tulianza safari kuelekea Masasi, nilikuwa na dereva wangu. Kwa bahati mbaya tulipasua tairi ya nyuma ya telia zilipasuka. Kwa hiyo huwaga tunatembeaga wawili, dereva na kondakta. Kwa hiyo alivyoshuka yule dereva akaenda akalala chini kuweka jeki, mimi nikawa nafungua stadi za tairi. Unajua tofauti na udereva pia najua jua kidogo mambo ya gari. Kwa hiyo nikafungua tairi, yule dereva akaingia chini. Sasa alikuwa mnene sana, alafu alikuwa na pumzi sana. Kwa Kwa bahati mbaya aka stroke tu, yani ni kama ugonjwa yani ulimjia ghafla tu. Tukamtoa wakampeleka hospitali kuja Muhimbili, kwa bahati mbaya alifariki. Lakini baada ya pale mimi nilichukua gari, ndo bismillahi, siku ya kwanza naendesha basi. Abiria wakaniambia, Halima unaweza bwana, tunakuona unachukua gari unaenda kuosha, unaenda hivi. Kwa sababu ni kazi ambayo nilipenda, kwa hiyo nikawa naifanya hata kama vile niko conductor. Dereva akipeleka gari kuosha na muda ule ule nacheza na gari sasa. Akiwa hayupo, lakini maana hawaruhusu. Kwa hiyo narudisha nyuma, naenda mbele, najifunza ile taratibu taratibu. Saa zingine akichelewa kuijia, naweza nikatoka nayo, nikaenda mdogo mdogo mpaka stendi nikaipaki hivyo. Ili mradi nikawa naendelea kuzoea. Lakini baada ya ile siku, wakati huo nina leseni E ambayo hairuhusiwi kuendesha basi la abiria. Sasa ile siku ilikuwa ni porini, na uporini kama unavyojua usalama ni mdogo wa watu, na ile ni basi mbeba abiria. Baada ya dereva kuondoka, tukampigia mkurugenzi, akatuma dereva kutokea Masasi. Na umbali tulioharibikiwa mpaka kufika zaidi ya masaa 6 ama 7. Kwa wale abiria wakaniomba, Halima unaweza hebu endesha, ujue mimi nimefanya kazi miaka mingi ya ukondakta kwa kusini. Kwa abiria wananipenda sana na wanajua kazi yangu niko nayo vipi.
Kwa watu wanakujua.
Basi nikaanza kuendesha na kuja namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Basi nikawa najiona tu naweza yani mpaka nimecontrol abiria wako nyuma na gari lijaa. Nikafika mpaka checkpoint ya kwanza, nikaangaliwa na nini, tukatoka. Lakini wakati huo kuna dereva anakuja. Basi tumetembea mpaka Somanga, dereva akaja, nikamkabidhi gari, sisi tukaendelea na safari. Tulipofika safari, wakati narudi nikaenda kwenye mauguzi ya dereva wangu, kwa sababu alikuwa ni kipenzi changu sana, miaka mingi niko naye. Tukaenda, ikaonekana yani yule alikunywa energy kwa muda ule ule, akaenda chini, lakini na lile joto na zile tafrani akabasti mishipa. Kwa hiyo alipofika hospitali akabasti mishipa yote, ikawa sehemu zote za matundu zinatoa damu. Kwa bahati mbaya akafariki. Kwa hiyo tukamzika. Tulivyorudi kwenye mazishi nikamwambia mkurugenzi, mimi naomba niende nikasomee udereva, nimependa hii kazi, alafu nataka nienzi hii gari ya mzee Juma. Akaniambia sawa, hamna shida. Nikaenda kwenda kusoma, nikasoma NIT wiki 2. Nimemaliza nikafaulu vizuri, nikapewa certificate, baadaye cheti, nikapandisha daraja. Gari ya kwanza nilianza Dar es Salaam Mtwara, natoka hapa saa 5 naenda Mtwara, natoka saa 5 pia. Ilikuwa ni Higer mpya tu, nikakabidhiwa na mkurugenzi wa Manning Nice. Nikaendesha. Baada ya hapo nikaitamani ile gari ya marehemu, kwa sababu alikuwa dereva ambaye anatunza sana gari, kuanzia usafi wa ndani, gari yenyewe mpaka vitu vya ndani, yani mainjini nini. Alikuwa sio mtu wa rafu, sio mharibifu wa magari. Kwa hiyo nikatamani nienzi ile gari kwa sababu ilikuwa yake mwenyewe anaipenda, na sisi tulikuwa wote kwenye gari. Nikamwambia mkurugenzi, mimi naomba nipe ile gari nienzi, naionea huruma, maana amepewa dereva mwingine na anaendelea, lakini mimi natamani kama vile nifanye kitu kwa ajili ya mzee Juma. Akaniambia haina shida. Akanikabidhi, nikaanza Dar es Salaam Tunduru, ambapo nilikuwa nikitoka hapa saa 12 Dar es Salaam Tunduru naingia saa 12, ni masaa 12. Lakini tunakuwa madereva wawili. Basi nikaanza hiyo kazi, na kuna mzee wangu anaitwa Mzee Mbwana, ndo dereva mwingine ambaye nilipewa. Nilikuwa napenda sana kutembea na madereva wazee wazee kwa sababu ya kujifunza vitu vya zamani na nini. Basi tukaanza kazi, tukafanya kazi kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya mimi nikatokea kuumwa. Nikashuka kwenye gari, nikawa najitibu. Nimekaa nyumbani kama miezi 8. Baada ya pale sikurudi tena pale ofisini. Nilimtumia tu mkurugenzi message, ngoja niangalie na sehemu nyingine, akaniambia haina shida. Ndio nikawa niko nyumbani, nikapeleka maombi Superfeo. Wakaniambia, niliongea na mwenyewe mkurugenzi wa Superfeo, nimwambia naomba kazi, akaniambia sawa, sikwambii ipo au hakuna, ila nitakupigia kama kutakuwa na nafasi. Kweli mwaka juzi kati mwezi wa 12, ilikuwa 2020 kitu kama hicho. Mwezi wa 12 kuingia 2021. Akanipigia simu akaniambia kwamba tayari gari zimepatikana. Nikaenda nikafanya interview na nikapasi.
Nikakabidhiwa gari ya kwanza. Baada ya hapo nilipokabidhiwa gari ya kwanza nikaanza kazi Dar es Salaam Songea kupitia mkoa wa Lindi. Nikafanya kazi, baadaye mkurugenzi akanichagua kwenda kusomea Scania zile katika madereva ambao walichaguliwa na mimi nikawepo. Nikaja Dar es Salaam tukakaa siku mbili, tukaenda kusoma pale Scania, tukafaulu vizuri, tukarudi nyumbani. Mimi nikarudi kazini nikawa naendelea na kazi. Sasa siku moja dereva wetu mmoja alipigwa tochi mwaka jana yake mwezi wa 11 mwaka 2021, yani mwezi wa 11 2022 akashushwa ghafla tu. Alipofika pale stendi akaambiwa kesho usiondoke, ilikuwa mwezi wa 5 ambayo ilikuwa siku ya Alhamisi, ameingia ili Ijumaa arudi. Akaambiwa kesho usiondoke, ile kesi unatakiwa uende mahakamani. Kwa yule dereva akawa ameshindwa kuondoka na gari. Sasa wakaangalia kwa haraka haraka dereva ambaye anaweza kuendesha Scania, wakajua mimi niko pale. Nikapigiwa simu, natakiwa uondoke, nikamwambia sawa, ambayo ilikuwa Alhamis kwa mke Ijumaa. Nikachukua gari nikaja nayo Dar es Salaam, nikaacha abiria. Jumamosi nikarudi, nikafika nyumbani, nikapaki gari, nikarudi nyumbani, nikafanya mambo yangu. Siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 5 2022. Nikatoka siku ya Jumapili nikaanza safari kuelekea Dar es Salaam. Lakini nilipofika pale kwenye kijiji cha Huria, mwisho wa kijiji kuna sehemu inaitwa Daraja Mbili. Nimezunguka kona ya kwanza, ya pili, nikaona na mtu anavuka. Sasa ile kustuka, kwa nini huyu hapa? Na sehemu yenyewe hapakuwa na mchanganyiko wa majumba. Nikakwepa. Nilivyokwepa, na gari zenyewe kidogo ni ndefu. Nilivyokwepa yule mtu akawa anarudi upande wangu. Narudi upande wangu, anakuja huku. Kwa hiyo nikawa nahangaika vile kumkwepa sana. Nilivyosema family la. Ndo gari imekubali sasa ianguke upande wa kushoto. Na huu upande wa kushoto kuna ile mifereji ya barabara, yani hakukuwa kuzuri kiukweli. Kwa hiyo nilichokifanya pale, akili iliyonijia, maana pale huwezi kufunga breki wala ile gari ni auto, sio vile ningerudi gia. Maana ingekuwa manyu mimi ningecheza tu na gia, basi Mungu labda angeleta kheri. Basi pale nilichokifanya nikaona sina tena msaada, breki siwezi kufunga, gari imeshakataa. Nikatoa mkono wangu wa kulia nje ya gari, nikainukia ile steering sasa ili ni support ile gari irudi upande wangu kidogo, kulikuwa kuna majani, ianguke sehemu ambayo kidogo itasaidia abiria kupata unafuu wa maumivu, yani tafrani zile. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu aliitikia dua yangu. Wakati huo naongea maneno ya Kiarabu, yani namuomba Mwenyezi Mungu dua. Alikubali Mwenyezi Mungu, ikakubali ile gari ikalala upande wangu. Wakati inalala nisahau kama mkono ndo ambao ulinitia nguvu wa kurudisha ile steering upande wangu. Kwa hiyo ikalala na mkono wangu. Basi ilikalala mpaka ilipotulia, maana ilislide kidogo. Sikuwa na mwendo, nilikuwa kawaida sana, maana na kona ni nyingi afu kali sana. Basi ilivyotulia ile gari, mwenyewe sikuzimia. Yani kuna toka upepo fulani waga kanapita pale kakimya kale. Ikawa baada ya kutoka ule upepo nikainuka sasa. Gari kwa silence ishalala. Nikajiangalia nikajiona niko sawa. Sasa ndo nataka niinue mkono nizime gari, kwa sababu kule shule yule mwalimu alituambia hizi gari mkipaki tu muwe mnazizima, na zile gari skeni ya umeme wake uko hapa nyuma. Kwa hiyo nikawaza mara mbili, kulipuka gari watu wako ndani wanajiokoa, ama kuharibu gari, kwa sababu oil inaingiliana inanoki mashine. Ila ukizima oil inarudi inapoa inakuwa iko sawa. Basi ndo nikawa nainuka sasa nizime ile gari. Ndo natoa mkono nizime switch off, mkono hautoki, naona yani najiona mzito. Ndo naangalia naona kumbe nimesagika, nimekatika mkono. Kwa hiyo kimebakia hiki tu kipisi cha mkono na ile suti, nilivaa suti nusu kanzu pamoja na mtandio na suruali yake. Kwa hiyo nikanyofoa tu ile naniliu kile kitambaa ambacho kilibaki kwa chini ili nipate kuinuka. Nikanyofoa nikatoka. Basi nilichokikumbuka tu pale kwamba nizime kwanza gari, halafu ndo nijue na huko nyuma usalama wa wenzangu ukoje. Kwa hiyo nikazima gari, nikaenda nikazima na stop engine, yani ya kukata umeme gari zima.
Sasa nikatulia, siwezi kuinuka, nguvu ile nilikuwa sina kwa sababu nilikuwa najiona mzito. Lakini alhamdulillah kuna mtu alikuwepo pale, akaja akanifungua mkanda na dereva wa pili, wakaniinua wakaniweka nje. Nilivyosogezwa pembeni nikawaambia, mimi siendi mbali, nataka nione abiria wakoje. Yani roho yangu ilikuwa inaniuma tu kama kuna mtu angetokea amekufa au ameumia zaidi yangu hivyo, yani ningeumia sana. Lakini alhamdulillah watu walitoka salama na mimi nikatoka na kioo, kwenye kioo na abiria wote wakatoka. Ikaja Costa, mimi nikaingia kwenye gari nikaenda hospitali, na ile kampuni wakaleta basi wakafaulishwa abiria wakaondoka Dar es Salaam. Wale ambao walichunika chunika walikuja wakatibiwa tu pale hospitali ambapo mimi nipo. Wakatibiwa, mimi nikapata matibabu ya operation. Wale wakapitiwa pale wakaondoka. Kwa hiyo kile pia kilinitia faraja cha kuonekana nilipambana kwa ajili ya watu na Mwenyezi Mungu alitikia dua, sikuumiza watu, hakuna mtu alikufa. Kwa na pia gari haikuwa na mharibiko, yani zaidi zaidi ni kunyoosha mabuti kidogo. Basi hata gari yenyewe naona ipo kwenye mitandao, haikuumia sana, na iliinuliwa baadaye ikawashwa ikaenda yenyewe Dar es Salaam. Basi baada ya hapo mimi nikapelekwa hospitali nikafanywa operation ya kwanza. Baada ya pale siku ya pili nikamuomba mama nipelekwe hospitali ya Ndanda ambapo ndo nilizaliwa na watoto wote wa mama tulizaliwa pale, na hata matibabu yetu tukiwa tunaumwa tunaenda pale, na hospitali ambayo tunaiamini sana. Tukafika pale siku ya pili nikalala. Siku ya tatu daktari alikuja Jumanne, wakaniangalia, nikawa namwambia yule daktari nasikia harufu ndani kwa ndani kwa sababu nilifungwa ile crepe bandage. Akaniambia harufu labda kwa sababu ya hiyo iodine, kwa kuwa hujazoea. Nikamwambia hapana, hii harufu naisikia naoza au mkono, sio harufu ya iodine. Wakasema basi turudi theater tukufanyie, tukakufungue tuangalie shida ni nini. Basi nikakubali, nikachukuliwa nikarudi theater Ndanda. Wakaingia kweli madaktari wakafungua, wakakuta kweli mkono ulikuwa unaoza. Yaani pale baada ya kukata, kwa sababu kule hospitali ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo madaktari wale wakubwa mabingwa hawakuwepo, ni siku ya mapumziko na muda ulienda sana. Kwa hiyo waliokuwepo walipojitahidi ndio ilifikia hapo. Basi nikafika nikafunguliwa, ikaonekana nyama kweli zinaharibika. Kwa hiyo nikakatwa tena. Wakakata, wakatoa zile nyama chafu, wakasafisha, wakauacha wazi, hawakushona. Nikakaa kama wiki moja na nusu, wakanirudisha tena, wakanishona, nikapona. Kwa hiyo nikakaa siku tatu mbele baada ya kushona, ikaonekana naendelea vizuri, nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Lakini wakati niko pale hospitali, media zilikuwa nyingi alhamdulillah, watu walikuja na watu walistuka sana na ajali yangu. Lakini pia alipata taarifa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima. Baada ya kupata ile taarifa kwa pale pale haraka haraka alinisaidia kipengele fulani cha matumizi ya hospitali, pamoja na mkurugenzi wa Superfeo mwenyewe alikuwa analipa matibabu ya hospitali yote, aliyalipa mwenyewe na nikapewa huduma zote. Na walikuja watu wa WCF pia walikuja pale kwa ajili ya kuniandikisha na ule mfuko. Baada ya hapo Mama Gwajima akaniambia kwamba nimtumie ripoti zangu za mimi na watoto wangu, atanipa msaada wa bima za kuhudumiwa hospitali. Nikamtumia, akanipatia kweli bima tatu za NHIF ambazo zinadumu kama miaka 10 mpaka 2032. Basi baada ya hapo nikaambiwa kwamba natakiwa niende Dodoma. Yeye Mheshimiwa Waziri aliniita Dodoma, akaniambia njoo tupange sasa kuhusiana na swala la mkono. Nikamwambia sawa. Ilikuwa siku ya wazee duniani mwaka jana. Nikaenda Dodoma kweli, nikakutana na Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, tukazungumza vizuri, akanielekeza kwamba kesho asubuhi njoo pale viwanjani, kuna sikukuu ya wazee duniani, alafu kutakuwepo na watu wa WHO ambao wanatoa viungo bandia msaada. Kwa hiyo watakuja pale, kwa hiyo nitakukutanisha na yule bosi wao ambaye atakuwepo pale, muzungumze kuhusu swala la mkono. Nikamwambia sawa. Ile kesho kweli na Nikajiandaa, kipindi kile yuko pale Mama Zainab Chaula, alikuwa katibu mkuu. Alinipigia asubuhi, uko wapi mama? Nikamwambia niko nyumbani, ndo najiandaa. Akaniambia tayari njoo. Nikachukua usafiri nikaenda. Nashukuru nikakutana na wale watu wa WHO, tukazungumza sana na mshukuru Mungu. Najua kuna ile kitu kila unaenda sehemu kuna wepesi fulani Mungu anakufanyia. Pale pia nilimkuta mzee Mwenge ambaye aliwahi kuwa DMO wa Masasi. Kwa hiyo anafahamiana na marehemu babangu. Kwa hiyo ikawa kama vile alhamdulillah jambo langu limeenda vile Mungu amepanga, kwa sababu kila kitu Mungu ndo anapanga. Basi akaniambia basi inshallah ngoja tuende tukafanye mahojiano ofisini, tutakupangia ratiba nini cha kufanya na nini tufate. Lakini hospitali ni KCMC, ndio hospitali ambayo utaenda kupata matibabu. Nikaambia sawa. Tukarudi kweli nyumbani. Siku ya pili nikaenda ofisini kule wizarani, nikakutana nao. Yule mheshimiwa Dorothy aliacha pesa pale ya kwenda hospitali, aliacha 500,000. Zainab Chaula akanipa ile pesa, akaniambia nenda hospitali kwa sababu ya nauli na kula na nini, ila huduma za hospitali zote ni bili ya WHO. Kaambia sawa. Kweli nikaenda nikapokelewa KCMC Moshi, nikapata huduma nzuri tu, nikapimwa na nini. Wakaniambia nenda, vifaa vyako tunakupa invoice, peleka WHO, vifaa vyako vinaagizwa Ujerumani. Kwa hiyo mimi nikapewa invoice, nikaipeleka hospitali kwa Dorothy, alafu mheshimiwa akamkabidhi naona yule daktari wa WHO. Kwa hiyo mimi nikaambiwa nirudi nyumbani, nisijishughulishe na chochote, yeye mheshimiwa ataniambia kila hatua inayofuata, mheshimiwa waziri. Kwa hiyo kawa na chat naye, kunaendelea nini, tuna hivi, tunafanya hivi, basi hivyo. Lakini namshukuru Mungu mpaka wasa wa mkono ulipofika, nikapigiwa simu, nikaenda kwa ajili ya kuweka mkono ambao ulikuwa ni WCF na WHO. Huu wa WCF ndio hata huu sasa hivi nimeuvaa. Ni mkono ambao unatumia sana nguvu zangu. Lakini unafanya kazi na nini, unanisaidia. Ila ule ambao wa WHO ndo wa umeme ambao utakuwa utumi au niumizi na nguvu yani, ila huu nimependa vile sasa hivi najizoesha kuona kama niko na mkono ambao sio wa kwangu, ili nizoee niache hii hali ya kutokujijua kwamba sina mkono. Basi baada ya pale mimi nilivyomaliza nikasema ujue ni kitu kikubwa ambacho walinifanyia. Alafu sikutegemea kama nitakuja kuwa na nuru hivi kwa watu, ila nilijiona kama ni mtu ambaye sijakutwa na lolote baya. Yani niliamini Mwenyezi Mungu ametoa hiki kwa makusudi yake na akanipa njia nyingine kwa makusudi yake. Lakini pia kuna kitu nikawa nawaza, hata kama ningekuwa nipo labda ile ajali sikuipata lile eneo nikakatika mkono, basi ningeipata ambapo eneo liko sawa, labda niko kwenye spidi ya 85, yani ubaya wake sijui ingekuwaje. Kwa hiyo nikawa nawaza vitu vingi, nikawa nasema tu alhamdulillah, sijawahi kulia kiukweli toka nimepata hili tatizo kukaa vile nalia, yani kwa nini mimi? Ila nilishawahi kutoa michozi BBC. Kuna swali waliniuliza liliniingia sana moyoni, kwa hiyo iliniumiza sana. Kwa hiyo nikakumbuka kitu alafu nikatoa na michozi, lakini baadaye nikasema tu alhamdulillah, siku zinaendelea. Nikarudi zangu nyumbani, nikaona nifanye dua. Nilifanya dua kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nuru alionipa kwa Watanzania, nuru alinipa kwa viongozi wa serikali ambaye ni Mheshimiwa Dorothy, Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao waliguswa na hili swala. Wengine labda sikuwajua tu kwa simu, lakini wengi waliguswa na hili swala. Lakini pia nilifanya dua kuwaombea na Mheshimiwa Dorothy Gwajima na nikamuombea na Rais. Ujue kwenye uongozi kuna mambo mengi. Kuna ule moyo wa upendo, yani kama mimi dereva nafanya kazi yangu ujue naipenda kwenye moyo wangu. Kwa hiyo hata wakati napata ajali nilitamani gari ile asiumie mtu, Yani ni jinsi gani nawapenda wale watu, abiria wangu, napenda na ile kazi yangu. Kwa hiyo kwenye uongozi ni kazi. Kwa hiyo hata wao wanapenda ile kazi yao kwamba yani watu wanaguswa na matatizo ya watu na wanafanya kitu kwa ajili ya watu. Ni kitu ambacho kiko wazi, unajua. Kwa hiyo nikasema nimuombe Mwenyezi Mungu awafungulie njia ya mambo yao, awafungulie mioyo ya upendo zaidi, yani pale walipo wazidi mara mbili ya upendo, kwa sababu matatizo si mimi tu, wapo Watanzania wengine wana matatizo pia, na wao waonekane kupitia nafsi zao, na wanaonekana. Maana hata ukiingia kwenye Instagram ya Dorothy ni jinsi gani anasaidia watu, yuko vizuri sana kwa hilo, Mwenyezi Mungu amzidishie. Lakini baada ya kumaliza ile dua nilitoa tuzo, ambayo tuzo hizo sio kwamba niliandaa mimi kama mimi, sikuwa na huo uwezo wa kununua hivyo vitu, ila wale wamama waliguswa na furaha ya mapenzi ya Dorothy. Kwa hiyo wakasema na sisi wamama tunaonyesha upendo kwa huyu waziri na Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa hivi hata tunaonekana wanawake ni nani. Na hata kupitia hii ishu ya ukatili wa kijinsia ni ishu ambayo wanamama wanajitolea sana mitaani. Hata hilo group ambalo walitengeneza hicho kitu ni group ambalo la wamama wa pale Masasi. Wanajitolea japo ushirikiano tu kidogo kwa watu wa pale Masasi sio sana, lakini hawajawahi kukata tamaa. Kwa hiyo wakasema tuandae hizi tuzo tumkabidhi dada mkurugenzi wa pale, na tulialika pia na maendeleo jamii wa pale, lakini hawakupata naona nafasi ya kuja ili wapokee kwa ajili ya Dorothy Gwajima. Ila alikuja naibu mkurugenzi wa halmashauri. Angekuja mwenyewe yule mama mkurugenzi wa halmashauri wilaya. Ila kulikuwa kuna mgeni Mtwara, katibu mkuu wa CCM Tanzania alikuwa kule. Kwa hiyo akawa ameenda kule na sisi tukamwambia ni kweli nenda, sisi tutaridhika na huyo ambaye unamteua aje kupokea tuzo. Kwa hiyo tukamkabidhi zile tuzo mbili ambayo ni ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Tukampa tukamwambia apeleke, lakini pia walinipa na mimi tuzo ya kuonyesha ujasiri. Yani ile tuzo imeandikwa mwanamke wa kuigwa. Yani kama vile nimewa-inspire wanawake. Kwa hiyo nilipewa na mimi ile tuzo, nashukuru. Kwa hiyo iliishia hapo. Kila kipengele ambacho nilipitia baada ya hapo ndo niliishia hapo na matatizo yote yaliyopita.
Baada ya wewe kuanza sasa kuwa conductor, nani alikushawishi? Nani alikuambia ukawe conductor? Ama ulikaa ukafikiria ngoja nikawe conductor? Ilikuwaje kuwaje ukaanza kuingia huko?
Yaani nikizungumzia hizi kazi za gari gari, ujue si familia yetu wote. Kwa sababu mama marehemu baba yetu alikuwa fundi makenika. Alikuwa fundi makenika, kwa hiyo na alikuwaga na Land Rover kipindi hiko. Kwa hiyo hata akiendaga vijijini kufunga mashine, mimi ilikuwa binti yake pendwa sana kwa sababu ni mwenye jina la marehemu mama yake. Kwa hiyo nilikuwa naenda naye, tunaenda naona vile anaendesha na nini.
Kwa kuita mama twende.
Naona vile anaendesha nini, kwa hiyo nikawa naanza, nilianzia hapo kutamani, yani ndio damu yenyewe ilitokea huko kama ilivyokuwa Yanga damu.
Okay.
Wake ilitokea huko.
Halima lazima achombeze watani wa jadi.
Basi kwa hiyo baada ya hapo nikaona mwanzo mkurugenzi wa country Dar es Salaam Newala anataka makondakta wa kike. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikasema naweza. Ujue sijawahi kuwa muoga kwenye kutaka kitu chenye kheri. Kwa hiyo huwaga mwenyewe tu najitoa kwamba naamini nikienda nitafanya, nitaweza, ninao huo ujasiri. Kwa hiyo nilivyoona zile tangazo na mimi nikapenda nikaenda, na kweli
Na kipindi hicho ushaanza kujifunza kuendesha gari ama ulikuwa hujui kabisa?
nilikuwa sijajua bado, sio sijui kabisa, sijajua kucontrol. Maana nilikuwa naendesha gari lakini eti mtundu mtundu.
Mtundu mtundu.
Kwa hiyo nilikuwa naendesha gari ila kucontrol gari ya abiria ndio ilikuwa bado, ila zile Land Rover Kenta nilikuwa naendesha. Baada ya hapo mimi nikawa nimeenda country, nikapewa gari, nikaanza kazi ya conductor.
Niambie namna ambavyo maisha yako yalibadilika baada ya kupata matatizo. Nini ambacho ulikuwa unaweza kufanya ambacho baadaye ulishindwa kufanya kabisa kwa sababu tu ya kupoteza kiungo chako?
Mabadiliko ya maisha sana sana kwa sasa ni kama hivyo, siwezi kufanya kazi ile ambayo mwenyewe niliipenda niifanye.
Lakini hata siku moja hiyo ambayo tuko pale kwa Mheshimiwa Dorothy kule Dodoma, aliniuliza unataka mkono wa design gani? Mkono ambao utakurudisha barabarani au mkono ambao utaweza tu kukusaidia na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kutokukera watu. Nikamwambia mimi nataka kupata mkono nirudi barabarani, ile kazi naipenda sana. Akaniambia sawa, ngoja tusikilize madaktari wanasemaje, kama huo mkono utaweza urudi barabarani kwa kuwa mwenyewe unapenda sawa, ila kwangu mimi kwa ajali yako na ulivyopambana sidhani kama ni sahihi wewe kurudi barabarani. Tutakupa mkono unaohitaji, lakini ni mkono ambao labda upate gari yako private uendeshe, lakini sio mkono ambao wewe urudi tena kwenye zile kazi. Kwa mimi sioni kama ni sahihi. Yaani nakushauri kwa sababu ni maamuzi yako. Sioni kama ni sahihi. Sahihi yake hapa, baada ya kupata mkono tutafute wadau, tufanye kama pati fulani, alafu wakuchangie mtaji, upate pesa ya mtaji ukaanze biashara. Kwa mimi ninavyoona, au wewe unaonaje? Nikamwambia mama sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu kila kitu kinataka kufikiria. Lakini mwanzo sikukubali. Ndiyo, mheshimiwa aliniambia na nikaona ushauri mzuri, pamoja hata na mamangu pia hakutaka nirudi barabarani. Lakini nikakaa nikasema, ujue Mwenyezi Mungu akitaka kufanya kitu anakuepusha na kitu. Kama ametoa mkono tena wa kulia, basi hataki mimi nifanye ile kazi. Kwa hiyo nitaforce kurudi nikafanya ile kazi. Naweza nikapoteza maisha au nikawa nimepotea tu mazima, kwa sababu sijui hatima ile ajali ni nini. Mwenyezi Mungu ndo siri yake. Kwa hiyo nikawa najipa moyo huo, nikawa nazidi kuendelea kuisahau ile hali ya kupenda kurudi barabarani. Maana hata mwanzo ilikuwa nikipanda basi naumia, yani najikumbuka nilivyokaa nakaa. Unajua nilikuwa napendeza kwenye siti ya basi pale, kwenye siti yangu nilikuwa najaa napendeza, yani najiona na nilikuwa na no, I say alhamdulillah hivyo, lakini
Pole.
si sana.
Pole, pole, pole. Bado tuko na dada Halima kwa wewe ambaye sasa hivi ndo unawasha luninga yako, kipindi hewani ni Kidani na mimi ni Sauda Hussein. Tuko na Halima Mbwana ambaye alikuwa dereva wa mabasi ya mikoani na kwa bahati mbaya alipata ajali na kwa sasa hivi amepata mikono bandia. Tutakusikia hapa nini hasa ambacho kitaendelea ama kinaendelea katika maisha yake. Da Halima, ulinigusia kwamba umepata mikono ya aina mbili na yote inafanya kazi sawa ama kazi tofauti?
Yote inafanya kazi sawa, lakini ule mkubwa, yani mimi nauitaga mkubwa kwa sababu ni ambao hautotumia nguvu zangu kidogo, utazidi kazi.
Huwa ambao umeuvaa sasa hivi wenyewe unafanya nini na nini?
Huu ambao nimevaa sasa hivi nashika maji na kunywa, naweza nikashika kama hivi. Na juzi nilivyofanya nini dua, nilishika maiki mwenyewe na nini, yani unanisaidia kwa vitu vidogo vidogo, yani umekaa kama mazoezi ya ile. Pia unanipa hata shape ya kuvaa nguo.
Okay. Ila kubeba vitu vizito haiwezi. Hauwezi.
Kubeba vitu vizito na
Yaani kubeba kitu labda stuli hivi au Aha.
naweza. Naweza kwa sababu nashika huku na huku nainua.
Aha. Okay. Na ule mwingine wenyewe unafanya nini?
Na ule mwingine pia naweza nikashika nguo nikafua, naweza kudeki, yani kazi zote nitakuwa nazifanya kwa sababu ambao na
Aha. Ni kama ule wa umeme ambao unafanya hadi vidole hivi. Okay, okay, sawa. Umeniambia kwamba waziri alikushauri usirudi tena barabarani kwa sababu huenda Mungu amekuepusha na kitu kikubwa zaidi mbele yako.
kikubwa zaidi.
Wewe kichwani kwako ulitamani kurudi barabarani, lakini baada ya muda unaona pia mawazo yanabadilika. Nini hasa unatamani kufanya?
Kwa sasa ni biashara. Na kingine ambacho nitakifanya ni biashara, nifanye biashara, niendelee na maisha mengine.
Biashara ipi iko kichwani? Maanake ulikuwa kwenye magari sana, labda unaweza kusema ngoja nifungue garage au nini, kwa sababu ni vitu ambavyo unavijua. Ni biashara gani iko kichwani mwako?
Ni mashuka na Nywele za kike, yani vitu vya kike. Yani ni mix kwenye duka moja. Ni zile duvet, shuka za Uganda na nywele, basi ndio biashara ambayo niliona itanituliza.
Una uzoefu ama una kwenye hilo?
Uzoefu wa biashara ninao, ile ilikuwa kwenye madira mwanzo kabla sijaingia kwa dereva. Kipindi kile nimekwambia niliumwa. Kwa hiyo nilijitafuta tafuta mwenyewe nikapataga kama milioni 2. Nikafunguaga kaduka kangu kadogo kama dira. Na nikawa nakuja Dar es Salaam nachukua mzigo, naenda naweka nafanya biashara yangu. Kwa hiyo baada ya kurudi tena barabarani, lile duka sina msimamizi, nikalifunga. Nikaendelea na kazi ya udereva.
Katika hicho ambacho una plani kukifanya, unafikiri ni mtaji kama wa kiasi gani unatakiwa? Ulishapiga mahesabu yoyote?
Nilishapiga mahesabu ni kama milioni 15.
Kwa kumalizia, najua tumezungumza mengi sana mimi na wewe na kuna funzo ambalo mtu amelipata hapa, lakini nataka kumalizia kwa wanawake ambao hawana ujasiri kama wako. Ujasiri kwanza wa kuingia kwenye kazi ambazo tulizoea ni kazi za kiume, lakini ujasiri pia wa kuvumilia yale ambayo umeyapita bila kutikisika kwa namna yoyote. Nini hasa unamwambia? Kuna mwingine anapitia mambo mengi sana tofauti na wewe, lakini kuna namna amekata tamaa.
Ni kweli. Unajua siku zote kwenye maisha unatakiwa uwe na kujitambua. Wewe ukishajitambua, mimi nani, nafanya nini kwa wakati gani, huwezi kufeli kwa kitu chochote. Alafu ukaamini kwamba Mungu ndio kila kitu na mwenye kupanga yenye shari na yenye kheri. Mungu hampi mtu shari. Ila ukiona limekufika ujue kuna la shari alilokuepusha kwa amekukomea pale. Yaani mfano mimi nilivyopata matatizo yangu, kwa mwanzo nilichojiambia sio kwamba mtu hukati tamaa, ila sisemi kukata tamaa, yani nizungumzie sio kwamba huumii. Unajua? Sio kwamba huumii. Hakuna mtu ambaye hana maumivu ya nafsi. Unaumia likikukuta jambo. Lakini unachojiambia kwamba Mwenyezi Mungu amenipa hili, kuna ambalo ameniepusha pale. Mimi ile siku nilikuwa nakuja Dar, sijafika hata wilaya ya Tunduru nikapata hii ajali. Imagine ningeenda kupata ajali nikaingia daraja la Mto Mweusi. Kuna siku moja niko na Morning Nice. Nilimpigia mpaka mama yangu simu, alikuwa amesafiri kwenda kumuuguza marehemu mama yake. Nikamuona bibi yangu. Umeona? Kabisa nilimwambia mpaka mama, mpaka hiyo hali ilinichukua mpaka siku 3. Nikaona bibi yangu kama anavuka vuka vile anahangaika. Basi vile kuhangaika nikaenda nikasogea ukingo wa daraja wa Mto Mweusi, yani ule mto ni mkubwa, ina maana kama ningeingia mle ndio ilikuwa Allah ndo anajua. Lakini niliweza kucontrol, nikarudi gia, nikavesha gia, nikarudi gia, gari ikakaa sawa. Ina maana ule sio ujanja wangu. Mwenyezi Mungu hakutaka ile siku kwa sababu nilikuwa nashuka down. Ina maana ile gari ingeingia mtoni kungekuwa salama yake ndogo. Umeona? Kwa hiyo nikakumbuka kwamba ameniepusha vitu vingapi? Mbona havikuwa vile? Lakini hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kwangu sahihi kutokana na wanao, kama kuna wanaoniombea ubaya, basi ubaya wao waseme ndo tumemuweza Halima kwa kukata mkono. Sijui umeelewa? Na kama haikuwa hivyo, basi pia Mwenyezi Mungu ameniepusha na shari za mahasidi, kwamba nikitaka kupata kubwa zaidi ambalo pia hawakuridhika nalo. Alafu likaishia juu kwa juu, Mwenyezi Mungu akasema yeye mtu toe tu hichi kiungo, aendelee na maisha mengine, nitamfungulia milango mingine. Kwa hiyo kinachonifanya niishi na ujasiri na maumivu haya kwa uvumilivu mkubwa bila kutaharuki, mtu akanijua napitia nini, ni imani niliyokuwa nayo. Nina imani sana sana. Mimi nilivyo leo naweza nikakaa hapa sina hata 5,000 na nikakaa sijala, lakini nikauvumilia moyo wangu. Ila kesho nikipata 2,000 tu nimeridhika, ninafurahi, utasema nipata milioni 2. Yaani nasahau kama jana nilikaa.
Kama jana ulikuwa huna hata 100.
Kwa hiyo kuna ile imani ambayo ipo tu kwenye moyo wangu na nailazimisha iendelee kuwepo.
Marafiki, ndugu waliokuwa wamekuzunguka walikupokeaje? Kuna ambao walikukimbia? Maana tunaambiwa kwenye maisha unapopatwa matatizo ndo unamjua rafiki wa kweli na ndugu wa kweli. Kwako imekuwaje?
Yaani mimi ninachomshukuru Mungu, sikuwahi kuaga na marafiki. Mimi nina watu, Dasauda, kama ulivyo wewe. Yaani mimi anayekuja ndo wa kwangu.
Nafu napenda sana watu.
Mm.
Hata ukinichukia nakupenda hivyo hivyo. Wallahi billahi. Kwa hiyo wallahi sikuwahi kuwa na marafiki kwamba eti tuna group kama vile company.
Nimependa. Mm.
Sina hiyo.
Mhm.
Ila mimi nina watu na haikosi binadamu kuchukiwa.
Mm.
Baadhi yao kwenye 10 wako wawili. Sichukiwi sana mimi alhamdulillah, sio sana.
Mm.
Kwa hiyo hata wale watu ambao walikuwepo wakawa wameumia, mmoja mmoja walikuwepo waliongea vibaya, hiyo haikosi.
Mm.
Unajua mimi naamini sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nimesoma dini.
Mm.
Unajua Mtume alipigwa mawe, alafu Nabii Isa ambaye wanamuita Yesu alipigwa misumari, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwatukuka wale.
Bwana Yesu pia yeye. Mm.
Kwa hiyo kama wale mimi nani?
Mm.
Kwa hiyo hata wakisema, walisema ndio, wengine walinipigia simu pale niko kitandani, wakaongea shiti. Kuna video moja ipo pale TikTok niliumia lakini nikafanya kama sijaumia.
Mm.
Aliniambia ulikuwa unajifanya dereva sana wewe, lililokukuta saizi yako. Kuna binti mwingine naye mwenyewe atajijua. Aliniambia, aliwaambia madereva, nini kukatika mkono na angekufa, alikuwa anajishaua sana.
Mm.
Alafu na yeye ni conductor. Kwa hiyo nilimsamehe, wallahi billahi nilimsamehe kwa sababu kila mtu na nafsi yake na moyo wake na kila mtu ana umuhimu wake kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Na of course kwenye riziki huwa hapakosi maadui.
Hapakosi. Kwa hiyo nilishawasamehe na nikaona, na ndio kitu ambacho kimenipa faraja.
Mm. Mm.
Ningeweka moyoni nisingekuwa hapa, kwa sababu hata ile unajua unapita kipindi kile sijapata nguo, natembea, mimi napenda nguo za mikono mirefu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nguo inatembea hivi, unajua ngumu mtu kujikubali, alafu na ni mtu ambaye nilikuwa Lakini mimi sijali, mimi navaa, napendeza, najipodoa, naingia barabarani.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Mm.
Wao ukicheka wewe hilo lako, mimi alhamdulillah yangu yanaenda, familia yangu inaniona, watu wanaonipenda wananiona.
Mhm. Mm.
Hivyo. Kwa hiyo sikuumia kihivyo.
Eh. Okay. Kuna tetesi, sijui kama ina ukweli kwamba watu wakiwa barabarani, madereva, kuna vitu vya ajabu vingi mnaviona, yani kama miujiza miujiza, yani watu wanasema hivyo. Kuna ukweli wowote?
Hata ile ya kwangu ilikuwa miujiza.
Yani unaona tu vitu mara hivyo, mara unaona hamna mtu.
Ni mtu anavuka alafu hamna mtu.
Yule mtu ulimuona baada ya hapo?
Hapana.
Haukumuona?
Hapana. Unajua hata nilivyoenda KCMC kule kwenye matibabu, kuna mdada alikuja na yeye amekatika mkono.
Mm.
Nikamuuliza hii ajali ilikuwaje? Akaniambia ilikuwa basi, ni anasoma UDOM yule binti. Ilikuwa ni basi inaenda, tunakuja Dodoma, anatoka Singida kama sikosei. Anasema dereva alionana na gari kubwa, yani wanataka kupigana uso kwa uso. Kwa hiyo dereva akakwepa, ile amekwepa tairi zikainuka ikalala upande wa kulia. Kwa yule binti mkono ulikuwa nje ukakatika, ameumia peke yake yule binti.
Mm.
Na hiyo mimi nasema sio kwamba ujasiri sana au kuweza sana, kadari.
Mm.
Yaani Mwenyezi Mungu amepanga. Kama hakupanga kikukute, haikuwa saizi yako, basi utasema mimi sikukwepa, nilipita tu.
Mm. Mm.
Ujue sio wewe, ni Mwenyezi Mungu ndo alikwambia tembea naye. Lakini kama ilishatokea, ina maana pale Mwenyezi Mungu alishajua kule mbele kuna kibaya zaidi.
Mm.
Huyo alimaishia hapa. Sijui umenielewa?
Mm. Nimekuelewa.
Kwa ile ni kadari Mwenyezi Mungu. Unajua hata wewe unavyoenda kwa mganga unamuomba Mungu, ukienda msikitini unamuomba Mungu.
Mm.
Kwa kila mtu anamuomba Mungu na Mwenyezi Mungu hakatai dua.
Anamwomba
Wewe utakavyoomba, ukiomba kheri atakupa kheri, ukiomba shari atakupa shari.
yoyote anayepokea.
Na hata kama mimi nakufanyia wewe shari, nikiomba shari kwako, basi itakuja kama ilivyo na mimi nitapata shari zaidi yako.
Mhm. Mm. Yaani kiukweli wewe ni wa pekee, kwa sababu kuna mtu mwingine kama hivyo ambavyo unavyosema angekata tamaa kabisa, angejiona kwa nini yeye hivyo, lakini kwako wewe ilikuwa ni tofauti na uliamini kwamba kila lililopangwa kwako basi Mungu kaliandika.
Kabisa.
Kwa hiyo ni imani kubwa sana kwa sisi binadamu kupokea mazito ambayo hatukuyategemea.
Amelipokea, amelipokea. Kabisa kabisa.
Mhm.
Unapoumbwa na Mwenyezi Mungu, we si thamani. Thamani ni yeye Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na ukija duniani ukishakutana na watu, hakuna ambaye asiye thamani.
Mm.
Yaani mimi nina thamani, huyo ulifikiria katika mkono, yeye ana thamani. Kwa sababu ukiangalia kwa namna nyingine, ujue madereva wa kike ukuta anavaa hijabu, anajistiri, anafanya vitu vyake kwa stara.
Mm.
Kama tuko 20 kuna wawili tu ndo ambao wataishi hivyo.
Mm.
Kwa hiyo utasema mbona wale wenzie wauni wauni wanavaa ovyo, yani wanavuta bangi na nini, mbona wale hawapati matatizo, wameenda kupata mtu anajistiri, unajua ile kimoyo kiimani.
Mm. Mm. Kimo eh.
Lakini kumbe hivi vyote ni Mwenyezi Mungu kadari yake, kwa sababu angempa yule asingeweza kuwa na uvumilivu wa kuvumilia lile tukio, angemstaghfiru Mungu, yani angemkufuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Ningemkufuru Mungu.
Umeona? Mimi amenipa, amejua siwezi kumkufuru, na wallahi sijawahi kumkufuru.
Mm.
Yani nikae, Mwenyezi Mungu, kwa nini ulinishushia hiki kitu? Sijawahi.
Mm.
Zaidi nilikuwa nikiamka pale usiku, maana kitanda kilikuwa kinaangalia dirisha, namuomba Mwenyezi Mungu, tunamwambia aniponyeshe na anipe nuru kwa watu, nipate msingi wa kuanza na maisha mengine.
Mm. Mengine. Tuzungumzie ya namna ambavyo sasa wanawake wanaweza wakajifunza kupitia wewe, kwa maana ya kutochagua kazi za kiume ama za kike. Nini unamwambia? Amekaa nyumbani, anahisi labda huko ni kugumu, lakini wewe umepitia, unajua changamoto zake na urahisi wake ukoje.
Yaani mimi ninachokizungumzia Da Sauda, hamna kazi ambayo mtu yoyote hawezi kuifanya, isipokuwa mtoto wa kike ni stara.
Mm.
Yaani mtoto wa kike unapoenda kuifanya kazi ambayo ina ubia ya kiume, usiende kwa ekta ya kiume. Unajua siku zote arrijalu qawwamuna ala nisa, Mwenyezi Mungu amemfanya mwanaume ni kiongozi, na ndio maana aliumbwa Adamu akaja Hawa, ushaona.
Mm.
Lakini Hawa aliweza kumuongoza Adamu kwa mambo mengine, alimsaidia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke akikifanya kitu cha mwanaume sio kuharibu ujinsia wake. Yaani mfano leo tukimzungumzia Mheshimiwa Rais, ndo kwanza tumempokea rais wa kike.
Mm.
Umeona mavazi anayoyavaa na maisha anayoyaishi ni maisha ya mama.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye unajua kabisa ni mwanamke ambaye ana stara zake, anajiheshimu, anapokea maneno mengi mabaya, lakini mwanamke ameumbwa uvumilivu, na ukiona anaongea anafikisha ujumbe ili watu wajue kwamba anajua, lakini hajali.
Mm.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwanamke ndio yuko hivyo. Usikatae kufanya kazi eti kwa sababu hii ya kiume nitaonekanikaje. Kikubwa ni kwamba nenda na stara zako, vaa zako vizuri, nenda kama ulikuwa unasuka endelea kusuka, jistiri vizuri. Kama una mume wako nyumbani, mheshimu, mpende, mthamini. Usiende kule ukakutana na wengine ukaenda kuharibu future yako kwa sababu ya ujinga wa tamaa zako. Hivyo vitu havifai kwenye kazi ambazo tunazifanya.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mimi kama nimefanya hii kazi nilifanya na stara zangu, na ndio maana nikakwambia Da Sauda nimeshazaa. Mimi huyu mtoto wa mwisho nimemzaa niko kwenye kazi. Kuna maternity pia nimepata, nikamzaa mtoto wangu, nikaendelea na maisha ya kazi na nikafanya, nikaendelea na kazi tena.
Mm. Mm.
Ninavaa stara, ina maana hata ninaposhuka mbele ya halaiki ya watu wanasema mashallah yule dada amependeza.
Mm. Mhm.
Ina maana hata anavyopanda abiria, unajua ukiona amenitongoza, unajua huyo sugu ana muhuri. Maana Mwenyezi Mungu anagongaga muhuri kwenye mioyo ya wanaume.
Wengine wanapenda kula vilivyofunikwa. Eh. Kuna watu wanapenda kula vilivyofunikwa ujue.
Ni kweli, lakini sasa pia utongozaji wake unakuwa wa hekima.
Eh. Sasa kosa lao. Eh.
So ile oya mambo nimekupenda bwana.
Eh.
Anakuja na hekima. Asalamu alaykum, unaendeleaje?
Eh.
Vipi, una mume? Ushaona?
Eh.
Naambia mimi sina mume, lakini nilio nayo huko ya afadhali hata ya huyo mume ni mazito.
Eh. Mume.
Kwa hiyo
Wakati ukisafiri na watoto nyumbani, ulikuwa unamwachia watoto na mama?
mamangu ndo mlezi wa watoto.
Ah, ndo mlezi wa watoto wako. Okay. Walikuwa hawakumisi hivi?
Mamangu ndo mlezi wa watoto. Wananimisi na naomba mapumziko.
Ah.
Mimi nilikuwa nashuka, unajua sisi watoto wa kike lazima tupitie kwenye hali zetu.
Mm. Mm.
Kwa kila mwisho wa mwezi mimi nilikuwa nashuka.
Mm.
Nashuka natumia mambo yangu, alafu nakaa na watoto wangu kama wiki moja narudi.
Alafu ndo naendelea kwa.
Lakini uzuri pia si nilikuwa napita pale pale, maana nyumbani Masasi, mimi nilikuwa naenda Tunduru au na Nisongea.
Ah. Mm.
Kwa hiyo nikipita pale wanakuja na wapo samaki nini zawadi ambazo nabeba beba njiani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wananiona vile wanaenjoy mama nini.
Mm.
Kama kuna mtoto wa marehemu dada yangu siku moja alikuwa na birthday, nikaandaa tu maji, nimekuja nikamwambia mdogo wangu mtengenezee keki, nikamtumia hela, nikaja nikamwagia tu, akaridhika tu, mama amenipa surprise.
Ukamwagia maji.
Nikainuka tu kwenye steering, niliweka handbrake, nikaweka free gear, nikashuka nikamwagia maji, wakanichukua video na yeye anaona vile kwenye simu ya bibi yake.
Okay.
Kwa hiyo basi wakawa wanaridhika, wanafurahi hivyo.
Akaenjoy. Okay.
Ikifika nashuka au anaumwa, kama mama anaumwa nini, naomba tu ruhusa, sijawahi kunyimwa ruhusa.
Mhm. Okay.
Naenda na wasalimia na wauguza narudi.
Mm. Aisee, mi nikushukuru sana, labda kama kuna lolote la ziada, lakini nimeshukuru sana, kuna kitu tumejifunza mimi pamoja na timu yangu yote, na ninaamini pia hata anayetuangalia hivi sasa kuna kitu amejifunza kutoka kwako. Kuna chochote?
Sina chochote zaidi ya shukrani tu.
Hamna chochote? Okay.
Na washukuru sana watu wa Azam, na Mwenyezi Mungu awaongoze kwa kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri kiukweli kwa hapa Tanzania sana, humu ndani nje ya Tanzania ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nuru.
Mhm. Mm.
Yaani mna nuru ile ambayo kila mtu anawapenda.
Mm.
Mimi nashukuru kwa upendo huo na Mungu awazidishie upendo.
Mm.
Muendelee kutufanya jamii tujione na sisi katika wao.
Amina. Najua safari hamtatetema. Atakuja nani tena?
Hatutetemi.
Baada ya kutetema anakuja nani?
Safari tulia, utaona mambo. Yaani safari hii kivingine.
Huyu Yanga kindakindaki. Next time tutampambanisha na mtu wa Simba hapa tuone itakavyokuwa. Haki ya Mungu, nikushukuru sana kwa muda wako.
Sawa, nashukuru sana.
Haya. Haya, mtazamaji wa Kidani, namaliza hivyo na dada Halima Mbwana ambaye ametusimulia mengi kuhusiana na maisha yake, lakini kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwake mimi binafsi ni swala la imani. Yaani ukimtegemea Mungu kuna vitu unaona kabisa vinaenda, yani vinaenda. Kwa hiyo kwa wale ambao imani zetu zinalegalega kidogo kwa Mungu, basi turudi huko. Amezungumzia jambo moja, kama kuna mambo yanakushinda au una mitihani unapitia katika maisha yako, majaribu na kila kitu, wewe muombe Mungu kwa lugha yoyote unayojua wewe, Kisukuma, Kiarabu, Kichaga, vyote Mungu anasikia, anaelewa, kwa sababu Mungu anazungumza nasi kutoka moyoni. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Kama unataka kumuunga mkono dada Halima katika biashara ambayo anataka kuanza au anafikiria kuifanya ili kuweza kuendeleza maisha yake, kuendeleza kipato chake, kulea watoto wake na familia yake, namba ni hii hapo chini, moja kwa moja nitakuunganisha na dada Halima. Lakini pia anapatikana katika mitandao yote ya kijamii, ukimfuata huko utamfuata. Lakini pia mimi napatikana katika mitandao ya kijamii, inapita hapo chini kwenye screen yako. Nikushukuru sana na niwashukuru wale wote ambao wamefuatilia kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sasa, kwa heri.